Yeah, what's up? Mambo vipi? Alikiba hapa.
Najua umesha subscribe kwenye the number one youth entertainment YouTube channel LilOmmyTV. Swali la kwanza kwa Alikiba, kwa nini hii tuzo imechelewa sana?
Kuchelewa kwa tuzo ya EMA, ya MTV EMA, ni kwa sababu ya kipindi wakati nimeipata alikuwa kwanza sikwenda hiyo siku, na baada ya hapo kwa kuna holiday inafuata. Kwa unajua holiday ilivyofuata, unahitaji mapumziko, kujipanga na nini na nini. Walitupa option kama tunaweza tukaifuata ama tukaichukulia South Africa. Na kwa sababu tulikuwa tuna tour ya South Africa, ilibidi sisi tukawaambia ni poa tutaichukulia South Africa. Kwa this February imekuja South Africa, tumeweza kuipata South Africa.
Mara kadhaa Alikiba, wewe unavyokuwa umepata tuzo au ni aje ni aje, huwa haufanyi vitu kama hivi like kupokelewa na mashabiki, nyomi la hatari, msafara wa magari and stuff like that. Lakini kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti na imekuwa of course ni kwa mara ya kwanza Alikiba amedondoka Dar es Salaam, mashabiki wameanza kumpokea kutoka airport, clips zimesambaa kwenye mitandao, so hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza. Kwa nini umekuja na kitu hichi kwa safari hii?
Always nafanya kitu kwa ajili ya mafans na nimeona fresh tu, japokuwa sio kawaida yangu, lakini nitegemea nitapanda kwenye gari afu nikafika nyumbani hivyo, and then nipange siku na wao kuonana na niweze kuwakabidhi, lakini imeshindikana. Wamegoma, wamesema wanataka nikae katika gari ya wazi wanione, na nimefuata kama wanavyotaka. Na ni kwa sababu na safari tayari kwenda ya tour ya Marekani, imelazimika leo kufanya hivi, kupata chakula na wasanii wenzangu na presenters, waandishi wa habari, marafiki, mafans, kwa pamoja ili kushare tuzo yangu na furaha yangu niliokuwa nayo, kwa sababu ndakuwa nje kwa muda kidogo. That's why nimefanya kitu kama hichi, na family vile vile imejiunga na mimi leo.
Wakati upo Afrika Kusini kule umefanya ziara ya kutembelea miji kibao kule Afrika Kusini na pia ukaipokea hii tuzo yako ya MTV EMA, lakini umeweza kufanya collabo na Yvonne Chakachaka. Ilikuwaje? Najua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao haufanyi collabo sana, na ukifanya collabo una sababu za msingi mpaka kufanya collabo na huyo msanii. Kufanya collabo na Yvonne Chakachaka kwako wewe it was a dream come true. Tuambie Kiba, mizuka ya kufanya collabo na Yvonne Chakachaka.
Nilikuwa na show Mkaya Awards hiyo siku. Kwa mama aliniona hapo nikiperform na alipenda sauti yangu. Nilichofanya mimi ni kwenda kumsalimia tu. Akaniambia kwamba amependa sauti yangu na performance yangu ilikuwa ni nzuri zaidi. Nikamwambia ningefurahi kama ningefanya nyimbo, akaniambia njoo nyumbani kesho. Kwa hiyo ilikuwa easy tu. Immediately akasema tu hivyo. Umeona? Kwa hiyo nilipokwenda kwake tukaweza kufanya nyimbo kama rough, lakini nilivyorudi this time nimeenda kumaliza nyimbo yote.
Alright, mimi nimeona wakati upo kule Afrika Kusini, licha tu ya kuweza kupokea hii tuzo yako ya MTV EMA, lakini pia ulikuwa unafanya ziara yako ya kimuziki kule, umeperform na watu kibao of course, mpaka Yvonne Chakachaka akakuona na mkaanza mipango ya kufanya naye collabo. Tueleze kuhusiana na tour yako hii, ziara yako hii ambayo pia inaendelea kule Marekani pamoja na Uingereza.
Ni kitu kizuri unajua kuwafikia wale watu ambao walikuwa wanaona wanasupport muziki wako. Vile vile ni vizuri kufanya vitu kama hivyo kwa sababu soko langu sijatanua sana South Africa. Hawanifahamu vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hizo club appearance ili watu waweze kuona na vile vile kuwasalimia, kuperform nyimbo mbili tatu. Wamefurahi sana na sasa hivi at least wanajua Alikiba ni nani. Nimefanya interviews nyingi na magazeti pia vile vile, na bahati nzuri nimeweza kukutana na waziri, ameweza kuelewa uwepo wangu na jinsi gani na CV yangu imesaidia sana. Yeah, ziara ya Marekani, afu inakuja Europe, yeah. Europe itakuwa June na US itakuwa sasa hivi mpaka mwaka mzima kwa sababu tarehe zinatofautiana. Yeah.
Umefanya kazi na wasanii kibao kama vile Ommy Dimpoz kwenye Kajiandae na baadhi ya wasanii wengine kibao, umekuwa ukifanya nao kazi kwa ukaribu sana. Je, kwenye hii ziara yako, hii tour yako ya kwenda huko Marekani, Uingereza, utakuwa na pia unazunguruka nao?
Yeah. Sijua chochote kinaweza kutokea katika hilo. Lakini kwa sasa hivi kiukweli nimepigwa pini katika upande wa featuring au collaboration kwa sababu zimefanyika nyingi na niko busy na maliza album. Mwaka huu inshallah Mungu akipenda. Vichwa local na vichwa vyenyewe kabisa. International.
Alright, Alikiba, kama una chochote kile ambacho ungependa kushare na mafans right now.
Thank you so much kwa wote ambao wamepiga kura kwangu na nimefurahi sana na hii tuzo imekuja nyumbani kwa Mtanzania ambaye ni Alikiba. Hii ni ya kwetu wote na yoyote yule ambaye Ameshiriki katika kupiga kura. Basi sawa, tusupport mziki mzuri na nafurahi sana na
Oi, mimi ni LilOmmy, the baddest boy. Make sure una subscribe kwenye LilOmmyTV ili uwe wa kwanza kupata notifications zinapo drop habari zote za burudani. You already know, eh?